Mkali, gari kali, familia imetulia. Umeelewa bana, eh?
Alafu
Biashara zangu zinatembea.
mimi kuna jambo aga nasema, ulipo ridhika na ulichonacho na hapo ulipo. Niwape mfano mmoja, niwapeleke mpaka China ambayo Februari 13 mwezi wa pili 2026 kuna jambo ambalo lilikuwa kama message kwa watu.
Ndio. Yeah.
Kuna kiwanda China kinaitwa Henan Kunshan Crane Company Limited, ambayo hii ni kampuni inayojihusisha na kutengeneza crane mbalimbali. Sasa kinachokuja kutokea hichi kiwanda, mmiliki wake ni moja kati ya mabosi ambao wanakereka sana na bonus. Nafahamu kuna zile ofisini bwana bonus, sijui mfanya kazi kafanya hiki. Kwa mambo ya bonus yalikuwa yanamkata sana.
Tupeane bonus.
Kwa mwaka huu akawa anafanya ile annual ending party, yani zile party za kufunga mwaka za kampuni yake.
Na China na mwaka wao ujue.
Yes, sasa ndio kwenye ule mwaka wao ulivyotokea ndo wakawa wanafunga pia na wao tukio la kufunga mwaka kwenye kampuni yao.
Yeah.
Na jamaa na almost takriban wafanyakazi 7,000. Sasa alichokifanya kwenye ile sherehe ya kufunga mwaka, jamaa bwana, unafahamu zile meza za buffet zile.
Yeah.
Yeye alichokifanya kwa wale staff wake, kwa sababu walikuwepo wote kwenye hiyo party, yeye akasambaza fedha kwenye hizo meza za buffet ambazo zilikuwa takriban USD dola milioni 26, ambayo tukakonveti kwa fedha za Kitanzania za leo ikawa ni bilioni 66 milioni 318 na laki 4 na elfu 8.
Za leo.
Akazisambaza in cash kwenye hizo meza. Yaani mzigo ukawekwa kwenye hizo meza
Baada ya msosi kaweka mzigo.
bilioni 66 na milioni 318 na ushehe.
Du.
Akazitia kwenye meza pale.
She wangu hatari.
Alafu akawaambia hizo ni zenu, chota
Navyojua.
mnavyojua. Sasa hapo ukipiga picha wafanyakazi 7,000 kwa hii hela iliyowekwa, yani kwa mtu ambaye atapambana labda wakienda fair wote wachukue hela sambamba, ni kila mtu anaondoka na almost milioni 33. Ambao milioni 33 anakuambia hapo itakava vacation, itakava kila kitu, kwa mimi sitaki lawama.
Sio kusema bosi mnoko hatoi bonus.
Sasa tunakuja kibongo bongo uko the Superdome pale, mzigo uwekwe mezani vile, yani tuvutie picha tu, uwekwe mezani pale, Sallam SK aweke hata milioni 100 tu ya vijana wake, kama bwana ehe, iwe kwenye meza bwana, vijana enjoyini, na ninashukuru kwa kampani yenu.
Ya, kampuni zangu zote.
Wewe unahisi just in case kuna mtu atasogea ile eneo kwenye meza, yani atakuwa ni mwendo wa vikumbo, yani wenye afya ndogo mtapata hela ndogo sana sana. Wewe unahisi hapa ofisini nani atapata hela ndogo?
Asante.
Hamna. Kuna watu wana afya ndogo hapo na mpush tu ti kule unafanya hivi.
Hasa watu washawajua. Unajua watu wenye afya ndogo wanaishi kwa akili. Yaani watu wenye afya ndogo akili wanayotumia ni kubwa sana.
Kwa hiyo
Anajua utatumia miguvu. Ye pale unavyofanya hivi kapita huku chini.
kapita huko. Kwa hiyo sasa huyu bosi ni mfano kwamba yeye katumia hii technique kuweza kucapture loyal. Yani unajua kuna ile tunahitaji kuwa loyal, tunahitaji. Yani amewatengeneza wafanyakazi wake watakuwa loyal sana.
Kweli.
Na kumuiba mfanyakazi wa hivyo ni mtiti.
Ni mtiti.
Hilo ni funzo.
Yaani anakuwa ni mfanyakazi wako mwaminifu na mwadilifu. Na hata ufanye vipi huwezi kumuondoa hivi hivi.
Na tukio hilo limefanyika, kampuni ilianzishwa mwaka 2002 tu. Mwezi wa 9 tarehe 2.
Kampuni sio kwamba eti ni kampuni ya muda mrefu mno.
Kongwe, lakini na deal na biashara kubwa ya kuuza makrane. Funzo hilo mjomba, kwa hata ofisini kwako, kwa wewe ambaye una pato dogo lakini ni bosi wa hilo eneo, huhitaji kuwapa hela mabilioni wafanyakazi wako, lakini tengeneza njia ambayo wafanyakazi wako watakuwa loyal na ofisi yako.
Yeah. Yeah.
Itakuwa ni njia moja ya kuwafanya watu wapige sana kazi.
Na wapige kazi usiku na mchana wakijua kabisa malengo ni yanakwenda sambamba. Mimi natakiwa nifanikishe hili na bosi amefanikisha hili.
True say.
Kuna wakati kuna kampuni nyingine kwanza bosi akija mnaogopa. Bala mfurahie bosi kaja, nye mnaogopa bosi kaja. Sasa bosi amekuja kuna nini?
Bana Soma, hiyo ndio imefikia tamati, eh?
Naam. Sisi tukushukuru Jamal kwa kuweza.